Nasema asante, ni neema ya pekee kuwa katika ibada ya leo. Wengine ni wagonjwa, wengine katika shida mbalimbali wameshindwa kusogea hapa, lakini Baba sisi tumefika. Tunakusihi Baba ukatuguse ndani ya mioyo, tukutolee kile ambacho kinagusa mioyo yetu. Na wale wengine Baba ambao wananung'unika katika kutolea wewe, wakumbushe Bwana ya kwamba ulitoa kila kitu kwa ajili yao. Baba ninasema asante.
Amina. Haleluya.
Ni mara ya kwanza kwa jamani, mbele ya watu wengi unaweza ukaanguka ghafla.
Anayaweza mambo yote katika yeye akutiaye nguvu.
Amen, amen. Basi ningependa tujifunze kitu kidogo kuhusu kumtolea Mungu. Kwanza ningependa tuelewe mambo yafuatayo kabla hatujatoa sadaka zetu mbele ya Mungu, kwamba lazima tuelewe nini maana ya sadaka, kwa nini tunamtolea Mungu, ni kwa nini tunamtolea Mungu. Sawa, tunamtolea Mungu kwa sababu sadaka ni sehemu ya ibada. Sadaka ni sehemu ya ibada. Matoleo ni sehemu ya ibada. Amen. Amen, amen, amen. Ni kwa nini tunatoa sadaka? Nimeshasema ni sehemu. Zipo sababu nyingi nyingi, zipo sababu tofauti tofauti kwa nini tunamtolea Mungu. Lakini leo tunamtolea Mungu kwa sababu Mungu anastahili kuabudiwa. Wengi tunasema Mungu anastahili kuabudiwa, anastahili kuabudiwa. Lakini tunasahau wakati mwingine kutoa, tunakuwa wazembe katika kumtolea Mungu. Lakini tukumbuke ya kwamba matoleo ni sehemu ya ibada. Kusudi au nia yetu ya kutaka kumtolea, nia ya kumtolea Mungu. Wengi ninajua tunamtolea Mungu kwa sababu tunataka kupokea. Amen, amen. Na kanuni ya ufalme wa Mungu ni lazima utoe ndipo upokee. Amen. Tunatoa wakati mwingine unaweza ukaona unamtolea Mungu, yaani una kusudi la kupokea, lakini wakati mwingine usipokee. Umeona? Na wengine wanapoacha kupokea au niseme wengine wasipopokea wanaanza kunung'unika, oh, Mungu ninamtolea Mungu lakini bado sipokei, kana kwamba vile wanamuonga Mungu. Jamani, Mungu hatumuonge, Mungu tunamtolea. Japokuwa wakati mwingine tunaona kama vile amekaa kimya, lakini Mungu hajakaa kimya, isipokuwa inategemea na sisi wenyewe. Ndio ama unataka kuzungumza, kabla hujamtolea Mungu lazima tufikirie, lazima utafakari yafuatayo. Sasa andiko kuu kwanza la leo nitaongea Kiingereza. Andiko kuu la leo linatoka katika Luka sura ya 7 kuanzia pale mstari wa kwanza na kuendelea kidogo. Sawa, ndio andiko kuu letu la leo. Kwa hiyo kabla hatujamtolea Mungu ni lazima tujiulize yafuatayo. Sawa? Ninatoa kwa moyo wa kupenda au moyo wa hiari au kwa kulazimishwa? Sadaka tunayomtolea Mungu lazima itoke katika moyo wa kupenda. Ni lazima tutoe kwa kumpenda Mungu. Kama nilivyoanza kuuliza, ni wangapi tunampenda Mungu? Ni wengi tumenyoosha mikono. Ni wengi tumenyoosha mikono kama tunampenda Mungu. Lakini inapofika wakati wa kutoa tunaanza kujiuliza uliza. Tunaanza kujiuliza uliza, au wengine tunaangalizia kwa sadaka, hii ni 10,000, hii ni 500, hii ndio tunapeleka kwa Mungu. Hapana, haipendezi. Inapaswa tumtolee Mungu kwa moyo wa kupenda, kwa moyo wa hiari, pasipo kulazimishwa na yeyote. Inuka mwenyewe, kamtolee Mungu sadaka yako, mwambie Mungu, nilileta sadaka hii, ijapokuwa mimi wakati mwingine sina, ijapokuwa wakati mwingine unaona kama vile Mungu hujanijibu, lakini nakutolea kwa moyo wa kupenda, kwa sababu ni kwa kuwa hata sasa hizi mimi nasimama ni kwa neema yako Mungu. Halo. Ingekuwa Mungu ametuumba kwa mfumo ule kwamba kama magari au natembea na nani mitungi ya gesi, kwamba gesi ikiisha tu nichukulie gesi hapo ya shilingi kadhaa, au nichukulie damu hapo sheli ya hata lita 5, ingekuwaje? Ingekuwaje jamani? Kwa hiyo Mungu tunatolea kwa moyo wa kupenda, sawa, kwa moyo wa hiari pasipo kulazimishwa. Jamani, wewe unapolazimishwa, mimi nikianza kusonga songa kwamba mtolee Mungu, mtolee Mungu, mtolee Mungu, na wewe ukamtolea Mungu ili hali nimekulazimisha mimi, hiyo utakayotoa ni kama mchango mwingine tu, si sadaka. Na wakati mwingine utatoa kwa sababu mimi nimekusonga songa, au kwa sababu tunamtolea huyu na muheshimu huyo. Kwa hiyo kumbuka pale umeniheshimu mimi, hujamheshimu Mungu wako. Sawa. Ndio maana wakati mwingine tunaona kwamba hatujibii wakati na sadaka zetu. Sawa. Mwenye Biblia tafadhali nisomee Luka sura ya 7.
Kuanzia mstari wa kwanza.
Amina. Nitasoma kitabu cha Luka sura ya 7 mstari wa kwanza na kuendelea. Imeandikwa, alipokwisha kuyamaliza maneno yake yote masikioni mwa watu, aliingia Kapernaumu. Na mtumwa wake akida mmoja alikuwa hawezi, karibu na kufa, naye ni mtu aliyempenda sana. Aliposikia habari za Yesu, alituma wazee wa habari za Yesu. No. Alituma Wayahudi kwake kumwomba aje amponye mtumwa wake. Mstari wa 4. Nao walipofika kwa Yesu walimsihi sana wakisema, amestahili huyu umtendee neno hili, maana analimpenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi. Basi Yesu akaenda pamoja naye. Hata alipokuwa si mbali na nyumba yake, yule akida alituma rafiki kwake, akamwambia, Bwana, usijisumbue, maana mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu. Mstari wa 7. Kwa hiyo nalijiona sistahili mwenyewe kuja kwako, lakini sema neno tu na mtumwa wangu atapona.
Hapo hapo. Haleluya.
Amina.
Sadaka yako unayomtolea Mungu ina ushawishi? Ina ushawishi? Unamtolea Mungu sadaka ina ushawishi? Huyu baada ya Yesu kusikia, baada ya wale wazee kumsihi sana, basi Yesu aliposikia huyu ametujengea sinagogi anastahili, ndipo Yesu akaamka akaenda. Lakini kabla hajafika pale, yule jemedari au akida kwamba akasema huyu hastahili kuingia hapa, kwa maana ya kwamba alijishusha, alijinyenyekesha. Haijalishi kwamba amejenga sinagogi, lakini aliona mtu yule ni mkubwa mno kufika katika imani. Kwa hiyo unapomtolea Mungu ni lazima tujinyenyekeshe. Haijalishi tumetoa mara ngapi, tumefanya nini na nini, lakini unapomtolea Mungu ni lazima tujinyenyekeshe, tutoe kwa kunyenyekea. Yamkini yule akida alitoa, hakujua kwamba siku moja Yesu atakuja kumponya yule mgonjwa wake. Yeye alitoa tu kuona kama vile Mungu wa Israeli anastahili kufanya nini, kuabudiwa. Na ndipo Yesu akaja. Yes, sadaka yako ina ushawishi, inamshawishi Mungu kufanya jambo juu ya maisha yako. Au tunatoa tu kama desturi, nende tu sadaka hivyo. Ndio hivyo. Yaani mtu anatoa tu kama desturi, kama tabia, kama kawaida, kama kwa mazoea, mtu anamtolea Mungu kwa mazoea. Unaposhika sadaka yako, unapokamata sadaka kwenda kumtolea Mungu, mwambie Mungu, ninajua umetenda makubwa juu ya maisha yangu. Ninajua ninachokutolea ni kidogo kabisa, hakistahili. Unapojiona unatoa sadaka yako alafu yaani leo toa sadaka kubwa, yaani ujue hiyo haina thawabu. Hakuna, haina thawabu. Usijione kwamba umetoa kikubwa. Pima kile unachokitoa na kile ambacho Mungu amekutendea katika maisha yako. Yeye mwenyewe Yesu akuona, alitafuta cha kutoa akakosa, akaona jitoe mwenyewe. Ndio maana kuna ule wimbo kwamba zawadi gani nitamtolea Mungu ila roho yangu tu, ila roho yangu, kwa sababu hakuna unachoweza kumtolea Mungu akasema hiki nimemtolea kikubwa katika maisha yako. Kama vile wengine tulivyo na wazazi, tuna mama zetu tunasema, mama alivyonilea sina cha kumtolea, sina cha kumpa, nitamlipa nini mimi? Yesu zaidi ya Mungu aliyemuumba mama yako, akakuumba na wewe, akatia uhai mifupani mwako. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tunatakiwa sana tujishushe mbele za Mungu, tuwe na utii katika kutoa. Haijalishi umetoa kidogo, umetoa kikubwa, lakini yamkini unajiona wewe ni mkubwa, lakini kwa Mungu unakipeleka kwa roho ya unyenyekevu, kwa moyo wa kushuka kabisa, kunyenyekea mbele zake. Haleluya. Haleluya. Sadaka yako unampa Mungu au unampa mchungaji? Wengi tunakosea, wengine kwa mawazo yetu kwa kufikiria, yaani unapoambiwa kutoa sadaka, kumbuka ukikumbushwa kutoa sadaka, shukuru Mungu kwa kuwa unaijenga nyumba yako. Wengine tutakimbia moto hapa duniani kwa sababu tumeokoka, lakini ukifika mbinguni unakutana na ile nyumba ulikuwa unajenga lina giza. Halina simenti, halina vigae, halina bati. Kaa humo, umekimbia moto, umeokoka, umekwenda mbinguni, nyumba ulikuwa unajengaga ndio hii hapa. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tujue kwamba sadaka tunayotoa ya aina yoyote, umsaidie yatima, umsaidie mhitaji, umsaidie mjane, unamtolea nani?
Unamtolea Mungu. Sadaka yako unapoleta hapa, useme kwamba nampeleka sadaka kwa mchungaji. Unampa sadaka nani? Mungu. Unampa sadaka nani? Mungu. Unaposema kwamba napeleka sadaka yangu kwa mchungaji, ni sawa vile umemheshimisha mchungaji, sawa? Yaani unampa mchungaji heshima kuliko Mungu, wakati sadaka ni ya nani? Ni ya Mungu. Kumbuka Mungu ni Mungu mwenye nini? Mwenye wivu. Mungu ni Mungu mwenye wivu, na anasema utukufu wake hatampa mwingine. Sasa wewe unayemtolea sadaka mchungaji, unaleta shida kwa mchungaji. Haleluya. Sadaka zetu tunatoa mahali sahihi. Maana wengine tunatoa sadaka, sadaka zimegeuka kuwa vifungo jamani, kwa sababu tunapeleka mahali ambako si sahihi. Wengine wamekamatika kwa sababu ya sadaka. Wengine unamsaidia mtu tu tayari amekunasa. Kwa hiyo sadaka zetu jitahidi kuzipeleka mahali ambapo ni sahihi. Wengine wametoka katika madhabahu za kishetani, unakuja kanisani kidogo michanganyo michanganyo, baadaye unaenda kwa mganga. Kwa hiyo unatoa sadaka yako kanisani, huku kidogo unapita kwa mganga. Jamani, kwa hiyo baba mchungaji anafika anaomba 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 anaomba. Kumbe kuna sadaka jingine liko kule. Linakuita tu. Kwa hiyo tutoe sadaka zetu mahali sahihi, katika madhabahu sahihi. Na tunatoa katika mambo muhimu, au sio la ulazima sana. Yamkini leo hii tuko hapa, wengi tumekuwa na hizo tabia pasipo kujua, pasipo labda wakati mwingine kwa mfano tunachangia katika maharusi, tunachangia katika misiba. Wakati mtu alipokuwa anaumwa, ukuona watu wanachangia kwenda hata hospitali kupeleka matunda, ila alipokufa tu natoa gari kwenda kumsindikiza marehemu, natoa sijui nini, itabeba wale watu kwenda kwenye mazishi, natoa michango labda ya chakula. Wakati anaumwa, alipokuwa anahitaji msaada, hatukutoa. Sawa. Wengine tunachangia harusi, si vibaya kuchangia harusi, sawa. Tunachangia sherehe, mambo mbalimbali, lakini jirani yako amelala njaa, jirani yako mtoto wake yuko pale hajaenda shule, anakosa hata viatu wala. Kwa hiyo tujiangalie sana toa ni sehemu sahihi au ni mahali, ni katika maeneo muhimu. Sawa, tusitoe toe tu basi ili mradi. Tunapotoa tukapigiwa makofi, thawabu yetu tumeshaipata hapa hapa. Makofi umeshapokea, ni thawabu umeshaipata. Kwa hiyo thawabu ya Mungu haipo. Thawabu haitoki mara mbili, inatoka mara hii mara moja. Mbona kupigiwa makofi na watu hapa hapa ndio thawabu imefanya nini? Ndio imeishia hapo hapo, ya Mungu haupati. Tunatoa kutafuta heshima kwa watu, maana wengine tuko hapa si wanadamu. Tunatoa tuna ile kama mtu ndio ile kupiga panda au kujionyesha au unasimama labda mimi natoa hiki na hiki na hiki, wakati sadaka imeandikwa kwamba ni siri, hata mkono wako mwingine usifanye nini, usijue, iwe ni siri. Kwa kusema kwamba mkono usijue, mkono hauna macho wala nini, kwamba iwe sadaka maana yake iwe na nini, na usiri, iwe na usiri. Kwa hiyo wengine tunatoa kutafuta heshima kwa watu, kwamba upigiwe makofi, watu hii kweli ametoa, watu wabaki wanakuzungumzia, watu wabaki wanakusema ametoa, amefanya nini, watu wabaki yani hapo ujue thawabu yako umeshafanya nini, umeshaipata hapa hapa. Kwa Mungu hiyo haihesabiki jamani. Ndio maana leo hii tunatoa sadaka, lakini bado tunaona Mungu hatendi, Mungu ananyamaza, Mungu ajibu. Sawa, ni kwa sababu ya mapungufu madogo madogo kama haya. Je, ninatoa kinachostahili kwa Mungu? Kama nilivyoshatangulia kusema kwamba kila sadaka unayoitoa haina ukubwa kwa Mungu, sawa? Wewe mwenyewe ukiikweza ile sadaka yako kwamba Mungu umemtolea kikubwa ndani ya moyo wako, yamkini usimwambie mtu, Mungu anakuangalia ni wewe. Ungejua kama yule mama aliyetoa senti hizi mbili, wengine walitoa hivi na vile mengi mengi mengi, lakini yule mama alipofika akatoa senti mbili tu, Mungu alipokea. Kwa hiyo Mungu, kwa Mungu haijalishi umebeba sijui kiasi gani au umebeba kiasi gani, jua tu moyoni mwako, Mungu nakutolea hiki, najua hakistahili, kama ile gharama uliyolipia msalabani. Wewe ni Mungu, lakini ulishuka kwa ajili yangu, mimi ni nani? Kwa Mungu alikuthamini, Mungu alikuthamini sana wewe. Kama anavyosemaga mimi, mwanadamu sio wa kwanza kuasi, alianzaga shetani, lakini kwa nini Mungu akushuka? Kwa nini alishuka kwa ajili yako? Wewe ni wa thamani jamani. Kwa sisi inabidi tumpe thamani nani? Tumpe thamani Mungu wetu. Wengine tunazunguka tunaenda kwa waganga, ni kawaida, hata wenyewe tulipitaga huko kabla hatujaja kwa Mungu. Unatoa kwa mganga kikubwa, unafika hapa sawa, hata unaenda kwa mganga huko hata uponi wala nini, unakaa unazunguka na matatizo yako, mganga ameshakula hela yako. Yaani mganga anakula hela yako na bado motoni unaenda.
Kwa hiyo nasemaga hivi, dhambi yoyote ile unayoitenda ni gharama. Ni gharama, hakuna dhambi ya bure. Ukienda ukanywa pombe umetumia pesa yako, umegharimika pale, umekunywa. Lakini basi kama vile ambavyo tulitarajia kwenda kutoa kwa waganga, wala tumeahidi vitu vikubwa, au tumeshatoaga vitu vikubwa vikubwa kwa waganga, basi leo umekuja kwa Mungu, kwa muda mchache tu umepokea uponyaji, ama vile bado Mungu anaendelea kukuponya. Kwa hiyo usiseme Mungu Baba, kile nilichotaka kwenda kutoa kule, basi ngoja nikilete hapa, uendelee kunitendea, uendelee kuniponya. Mungu analitambua sana na anaona hicho kitu. Na Mungu anaendelea kutuponya jamani, pole pole. Haleluya. Haleluya tena. Tumtolee Mungu kwa moyo wa kupenda, kwa moyo wa kunyenyekea, bila kujali tuna nini, tuna changamoto gani, yaani najua changamoto ni nyingi za maisha, lakini tusiangalie changamoto, tuseme kwamba Mungu nakutolea. Yaani hata hapa ninaposimama ni neema yako Mungu, nakutolea sadaka. Wengine tunaambiwa kama sadaka makubwa makubwa kwa waganga, okay? Basi sisi ambapo sikutoa kwa mganga, nilete hapa kwa nani? Kwa Mungu. Kuna wengine na zile tabia. Na zile tabia. Huyu akida pamoja kwamba amejenga sinagogi, lakini hakuona kwamba ndio sababu ya yeye kufanya nini? Aliona kwamba hastahili, kwamba sio sababu. Wengine ingekuwa ndio sisi, yani nimejenga, yani unaona ile nyumba nilijengaga mimi hilo kanisa, nilinoga mabati mimi. Nilinoga mabati mimi. Yaani ingekuwa hujamedai sema kwa sababu nimejenga sinagogi na stahili kufanyiwa hivi. Sio kitu kizuri, sawa? Tunapotoa sadaka zetu tunatoa kwa usiri, tunatoa kwa moyo wa kunyenyekea, tunatoa kwa moyo kwa sababu tunampenda Mungu. Walio na waume, nionyeshe mikono. Ambao tumeolewa. Wewe ukienda ukampelekea mume wako zawadi, unamuonga au unampa kwa sababu unampenda. Ndivyo hivyo tufanye kwa Mungu zaidi na zaidi na zaidi. Haleluya, haleluya, haleluya. Kitu kingine ambacho nataka kuongelea ni nadhiri, wale ambao watu ambao ili tunaamka kanisa kila siku. Tumeacha, tumeahidi kanisa lile tunaondoka. Tumeahidi kanisa lile tunaondoka. Jamani, ni vifungo. Tutazunguka huko na huko, kumbe tuna kifungo, kumbe tuna mgogoro na Mungu. Tujitahidi sana kuzitoa nadhiri zetu. Baada ya hapo tutasoma kitabu cha Mathayo 2:10. Sijakwambia usome sasa hivi kwa sababu ya muda. Rejea kitabu cha Zaburi 116 mstari wa 12 na Mhubiri 5 kuanzia ile sura ya 5 na 4. Ukikaa ukapata muda wako mwenyewe, pata muda wa kusoma vizuri, kuondoa zile nadhiri, laana ya nadhiri, hivyo vitu. Kwa hiyo tunapo nakusii leo mtolee Mungu. Hapa mahali hapa tunataka kujenga nyumba ya Mungu. Na pia tunataka sehemu au kiwanja cha kujenga kanisa letu wenyewe, tusilipe kodi. Haleluya. Kwa hiyo tunainuka mmoja mmoja leo. Shemasi, weka kisonzo hapa, watu wamtolee Mungu. Leo hatuzunguki. Hatuzunguki. Mathayo sura ya 2 mstari wa 10. Zaburi 116 wa 12 mstari wa 12 kuanzia 12 na kuendelea. Ukipata muda nenda usome vizuri. Tuwe na muda wa kusoma neno la Mungu jamani. Tutaomba sana, kama tusome neno tutapigwa mno. Shetani anakupaga neno. Au maombi yako usomi neno. Asante sana, nashukuru Mungu kwa ajili ya somo hili Baba, nakushukuru kwa vile umenipa nguvu ya kusimama mahali hapa na kusema, na naamini kwamba wanao watakwenda kutolea kile Bwana ambacho kitakupendeza machoni mwako. Baba, ukatuguse kabisa ndani ya mioyo yetu, uichunguze mioyo yetu Bwana. Bwana, utukutolee kama vile ambavyo ingekupendeza machoni mwako. Asante Yesu.
Mungu akubariki. Jamani.